Hongera kwa mchezo.
Asante.
Naam, imekuwa ni kama surprise kwamba Simba amemfunga Mashujaa, lakini ilikuwa ni Mashujaa ni timu ambayo tulikuwa tunasema kwa msimu huu ni timu ambayo imekuwa ina nguvu kubwa sana la kutisha kwenye hizi timu kubwa kubwa, lakini hilo haijawa hofu kwenu. Vipi kiashirio hicho?
Kanyaga nyani. Endelea.
Mashujaa sio timu ya kubeza, ni timu nzuri na umeona jinsi ambavyo ikicheza na hivi vilabu vikubwa, manake imecheza na Yanga, umeona jinsi ambavyo Yanga wapata ushindi wa mpatae, almanusura wafungwe. Wamecheza na Azam, umeona leo wamecheza na sisi, awali wamecheza na sisi pale Lake Tanganyika, umeona mpira ulikuwa mgumu, mechi ilikuwa ngumu sana, lakini tukaweza kushinda kwa ubora wetu kwa goli moja. Leo the same tumeweza kushinda kwa goli mbili. Tuseme tu ni kwamba ni wapinzani wazuri sana, ni timu bora sana na sio timu ya kubeza, ni timu ambayo obvious kucheza nayo wanakuwa more defensive, wanazuia sana kwenye eneo lao, wanajua kuchezea mpira, wanacheza kwa space. Umeona eneo letu la goalkeeper walikuwa wanalifikia eneo letu la goalkeeper, ulikuwa unaona jinsi ambavyo wanabata pale kwenye eneo la kiungo cha katikati, very fantastic kufanya transition zile eneo za katikati. Kwa hiyo sio timu mbaya, timu nzuri ambayo leo tumewazidi quality pamoja na mbinu ndani ya uwanja. Ndio maana Clatous Chota Chama ameweza kutoa kilio cha goli mbili katika eneo lao na hatimaye tukaondoka na alama tatu.
Okay, ni inaashiria kwamba NBC mnatamani tena kuchukua ligi, maana ilikuwa inaonekana kama vile mmeshakata tamaa.
Ubingwa wa ligi bado upo kwa sababu ni marathon, mechi zimebakia 11, mechi zimebakia 11. Kama mechi 11 maana yake tunaweza tukachukua nini? Tukachukua ubingwa wa ligi. Kwa hiyo kama mechi 11 maana yake anayetuzidi ana alama ngapi?
Amekuzidi kwa pointi 7 mpaka sasa hivi.
Ametuzidi kwa pointi 7. Kama ametuzidi kwa pointi 7 maana yake tunaweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo hii mechi tumecheza, tulikuwa tunataka tucheze tupate matokeo kwa ajili ya mchezo unaofuata wa National RI tarehe 29. Kwa hiyo niseme tu binafsi kwamba ubingwa bado upo na yeyote anaweza akachukua ubingwa, aidha ni Simba au ni Yanga. Ukiangalia ambaye anaongoza ligi ni Yanga African ambaye ana pointi 52. Sisi tuna pointi saizi ya 42. Maana yake ametuzidi alama 7 katika ile msimamo. Kama ametuzidi alama 7 maana yake ni mechi tatu. Apoteze mechi tatu au vitokee vingine apoteze alama tatu, kama ni kudraw tatu au draw nne, ili na sisi tushinde zetu ambazo zimebakia, ili tuweze kuchukua ubingwa wa NBC Premier. Kwa hiyo marathon bado ipo na ni mapema sana kutabiri ubingwa sasa hivi.
Chama cha. Ndio. Kaka, vipi kuhusu Chama? Chama ikiwemo ndani ya uwanja tunaona kama mna Simba inachangamka hivi. Kuna siri gani hapa?
Chama ni mchezaji wa Simba kama walivyo wachezaji wengine wote. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuchezea mpira, ni mchezaji ambaye ni ball brain master, ni mchezaji ambaye anaweza kuifungua defense, ni mchezaji ambaye anaweza akauchezea mpira kwenye mazingira yote yale. Unaelewa Clatous Chota Chama. Ndio maana umeona hawa jamaa walivyokuwa wagumu kufungua defense. Chama ameweza kufungua defense yao, kuifanya anavyojisikia na hatimaye tukaweza kupata magoli. Shida ilikuwa ni kui unlock defense yao, kuifungua na hatimaye kufika kwenye eneo lao la mwisho ambalo of which watengeneze makosa ambao sisi binafsi itakuwa ma advantage na hatimaye kutumia nafasi hiyo kuweza kufunga magoli.
Na kunako wanadai wapinzani kwamba mbinu mnayoitumia wameshawashtukia kwamba ndio mlioitumia hiyo kwenda kuchukua kombe la ngao ya jamii. Pengine kuna ukweli huu kwamba mnachechemea lakini ngao naenda na kombe mkalibeba.
Sisi kombe tunachukua kombe kwa sababu bado kuna mechi 11 zimebakia. Hii mechi yetu ya 19, kuna mechi 11. Kwa hiyo ukiangalia bado ubingwa upo wazi.
Tumeweza kuendelea naye.